Mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu ya mama, ndugu, kijana, mzee uliye mahali hapo. Ningependa nishare na wewe neno kidogo ambalo linapatikana katika kitabu ambacho cha Zaburi. Nataka kusema ya kwamba neno la Mungu liko na uzima, liko na uhai. Ndio maana linasema kwamba baba na mama wataniacha, lakini Bwana atanikaribisha kwake. Umekuwa chini ya mchungaji kama baba yako, lakini wakati ambapo makanisa imetangazwa kufungwa, nataka ujue ya kwamba pastor anaweza kuwa mbali na wewe, bishop anaweza kuwa mbali na wewe, mchungaji anaweza kuwa mbali na wewe, lakini nataka ujue kunaye Mungu mbinguni, hayuko mbali na wewe. Chenye utakachofanya, piga magoti, omba. Ulichofunzwa na mchungaji wako weza kukitilia maanani. Hii ni wakati umefika ya kwamba Mkristo halisi akamwabudu Bwana kwa roho na kweli. Mkristo halisi akatafute Mungu kupitia magoti, kuweza kupitia kusoma maandiko, maana ishara tosha hizi ni nyakati za mwisho, na Mungu anasema anatafuta amwabuduo, anayemwabudu kwa roho na kweli. Kwa hivyo ndugu, dada, kwa sababu kanisa limefungwa, usiweze kuacha kumwita Mungu. Mwite Mungu na Mungu atakuitika. Omba Mungu, soma maandiko, usilale bila kuomba, usilale bila kusoma maandiko. Safisha roho yako, kaa tayari kumngoja Mungu, maana chochote ulichokipenda chini ya jua kinaenda kukua machungu. Kile chochote umekuwa ukipokea mema tu, lakini imefika mahali pia mabaya ukubali kuyapokea, maana mengine ni unabii unatimia. Kwa hivyo jifunze kuweza kumngoja Bwana, jifunze kuweka imani yako kwa Kristo. Hamisha imani yako kwa wanadamu, weka imani yako kwa Yesu, na bila shaka maisha yako yataweza kuendelea mbele. Sio wakati wa kusema niombee, sio wakati wa kusema nikumbuke, ni wakati wa kupiga magoti na kuita Muumba wako, na bila shaka Mungu atakukumbuka. Nataka niombe na wewe ili ukapate nguvu za kuendelea. Baba, katika jina la Yesu, naombea huyu mama, mzee, kijana, na waitisha neema yako ikapate kuwatosha. Ninawaombea ulinzi wako, kibali chako kikawe pamoja na wao, haswa wakati huu wa giza kuu. Bwana, ukapate kuwaneemesha na mwanga wako, ukapate kuwapigania, ukapate kuwashindania. Bwana, ponya walio wagonjwa, fungua waliofungwa, wape amani wasiokuwa na amani, wape matumaini waliopoteza matumaini. Simama na wako, maana wewe ni Ebeneza. Ni kwa Yesu Kristo aliye Mwokozi nimeomba na tena nimeamini. Amen and amen. God bless you so much. Enjoy your day. Kwa majina naitwa Pastor Wycliffe Mukokwa. God bless you.